A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad ibn Abdillah wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-karim, bismillahir rahmanir rahim, wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Karibuni ndugu zangu watazamaji watukufu katika vipindi vyetu hivi vya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na leo ikiwa ni kipindi chetu cha tatu katika mazungumzo yetu. Ndani ya kipindi hiki tutazungumzia kuhusiana na Ramadhani kama kiimarisho cha azma ya kuepuka maovu. Kama tunavyofahamu, katika kipindi chetu cha pili ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na Ramadhani na namna inavyo muimarisha mtu au inavyohuisha uchaji Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi au katika nyoyo za binadamu. Na leo inshallah, kama mnavyofahamu, Uislamu ni dini ambayo inapozungumzia mambo mema, wakati huo huo inazungumzia mambo maovu, kwa sababu huwezi kuwa mtu mwema kwa kujua mema tu au kushikamana na mema tu, bali utakuwa mwema kwa kushikamana na mema na kuepukana na maovu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Asr anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Yani watu wote wako kwenye hasara isipokuwa wale ambao wameamini na wakatenda mambo mema. Lakini hasara hapa inasimamia wale ambao hawakutenda mema wala hawajawa na imani sahihi, na kinyume chake ni wale ambao wana imani sahihi na wakashikamana na yaliyokuwa ni mema. Sasa mwezi wa Ramadhani ambayo ndani yake kuna funga, hii funga malengo yake pia ni kukuzoesha wewe kuepuka maovu, kuachana na maovu na kuyachukia pia, kwa sababu mtu aliyejenga malaka disposition, mtu anapojenga disposition faculty ya kutenda mema, bila shaka atayachukia ambayo ni maovu. Lakini sasa vipi saum inamsaidia mtu katika kuepuka ambayo yamekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Katika Suratul Bakara aya ya 45, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wasta'inu bis-sabri was-salat wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Shikamaneni na subira na swala, kwani hakika kusubiri na kuswali ni mambo ambayo ni makubwa mno, yani ni mambo ambayo yana dhiki kubwa sana, ni mambo ambayo ni magumu kuyatekeleza, illa alal khashiin, isipokuwa kwa wale ambao ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au waliokuwa ni wanyenyekevu. Waliokuwa ni wanyenyekevu ndio wanakuta kusubiri kwao ni jambo rahisi kabisa kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, na vile vile wanakuta swala kwao inakuwa ni jambo rahisi kutekeleza kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu. Lakini wale ambao si wachaji Mungu, wale ambao pia vile vile sio wenye wameshaweza kumiliki malaka hii au uzoefu huu wa kumcha Mwenyezi Mungu na kuswali, basi jambo hilo linakuwa ni gumu kwao zaidi. Sasa wafasiri wa Qur'an wanatuambia kwamba as-sabru hapa ni as-sawm au siyam, ni kufunga.
Kwa hiyo kwa maneno mengine tunaweza kusema Mwenyezi Mungu asema nashikamaneni, wastainu, takeni msaada, bisabri, kwa kusubiri, wassalat, na sala. Yani mambo yenu mnayo yatekeleza, kama ni mambo ya kiibada, kama ni mambo ya kutenda mema, kama ni mambo ya kuepuka maovu, basi Mwenyezi Mungu asema wastainu, takeni msaada na subira, kwamba tumieni subira katika kutenda mema, tumieni subira katika kuepuka maovu. Wastainu bisabri wassalati, na tumieni sala katika vile vile kutenda mema na kuepuka maovu. Haya mambo yanaeleweka. Kwa hiyo wafasiri wanasema hapa as-sabru maana ni as-siyam au as-sawm, kufunga, funga, sabru. Kwa hiyo shikamaneni na saum na nini, na shikamaneni na sala, kwani hakika mambo hayo ni magumu mno kuyatekeleza isipokuwa kwa wale ambao ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wale ambao ni wenye unyenyekevu, illa ala al-khashiin. Sasa somo hii kama tulivyosema ni kiimarisho cha kuepuka maovu, kwa sababu somu ni subra, saumu ni kusubiri. Kivipi inaweza kusaidia kukuimarishia wewe katika kuepuka maovu? Ni rahisi kabisa. Zingatieni jambo hili watazamaji watukufu, kwamba mtu anapojizuia kula, anapojizuia kunywa na anapojizuia mambo mengine ambayo ni halali, mfano kukaa karibu na mumewe au mkewe, kuweza kugusana na mumewe au mkewe, ukaweza kujizuia katika masaa yale au ule muda wa kufunga kuanzia mwanzo hadi mwisho. Haya ni mambo ya halali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ni jambo ambalo hakuna anayeweza kuwa ni mwenye kulitizama au kuliona ukikusudia kulifanya sehemu za maficho, kwa mfano sehemu ambayo si hadharani, lakini ukalifanya wewe jambo hili ukahakikisha kwamba umeepuka kulifanya kwa sababu halifai kufanywa ndani ya mtu ambaye amefunga ndani ya siku ya Ramadhan au ndani ya saumu, halifai kufanywa, ukaliepuka wewe, na ni jambo la halali jambo hili. Bila shaka kwako wewe itakukalia rahisi kabisa kuepuka yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikiwa ya halali umeweza kuyaepuka kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu, kwa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, vipi yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu kwako ya kukalia magumu? Ndio maana tunasema kwamba saumu au kufunga kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Bakara katika aya ya 45, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin, takeni msaada katika mambo yenu ya kiibada kwa kusubiri, yani kwa kufunga. Na kufunga kumesisitizwa sana katika Uislamu. Yani leo tunakuta kwamba mbali na hii funga yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna funga nyingi tu ambazo ni za suna, na zote hizi zinakuzoesha ile kusubiri, kwa sababu kama umeweza kupata ile subira ya kuvumilia kuyaacha yaliyokuwa ni ya halali kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, au kwa ajili ya kuogopa uadilifu wa Mwenyezi Mungu, na kwa ajili ya kuogopa vile vile dhambi ambayo matokeo yake ni adhabu siku ya Kiyama kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa umeweza kuacha yaliyokuwa ya halali kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu, bila shaka itakuwa rahisi kwako kuacha yaliyo haramu, yaliyokatazwa kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Na hii ndiyo maana tunasema saumu ni kichochezi au ni kiimarisho cha kuepuka yaliyokuwa maovu. Na hili ndio somo letu kwa siku ya leo. Sasa katika kulielezea hili, ndugu zangu watazamaji watukufu na wasikilizaji wema, napenda nizungumze hadithi moja ambayo ameizungumza al-Imam Jafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Imamu wetu huyu ambaye ni mwanachuoni mkubwa baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na maimamu waliomtangulia, ambaye ni mwanachuoni wa sita katika wanavyuoni ambao ndio waliorithishwa na mtume elimu ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, kwamba Wao ndio wanaostahiki kufundisha na wanaotakiwa kutegemewa, kwa sababu wao ni maasumin, hawafanyi kosa la aina yoyote, hawafanyi dhambi la aina yoyote. Wamemrithi Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Imam Jafar Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ana maneno mazuri sana kuhusiana na hili somo letu la leo. Imam Jafar Sadiq anasema katika hadithi ambayo ameipokea kutokana na wale maimamu waliotangulia, yani baba yake kutoka kwa babu yake kutoka kwa babu wa babu yake mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema inna siyama laisa min at-ta'ami wash-sharab, hakika saumu sio kufunga au kufunga sio kujizuia kula na kunywa tu peke yake. Yani hii funga ambayo tunasema kwamba inamfanya mtu akaweza kuimarika katika kuepuka maovu, ni nini hii funga? Leo ndio maudhui yetu hasa ambayo tunataka tu yafafanue hapa. Imam Jafar Sadiq alayhi salam anasema inna siyama laisa min at-ta'ami wash-sharabi, hakika saumu si kujizuia kula na kunywa tu. Lakini anasema Imam, anasema wahdahuma, yani hayo mawili peke yake sio saumu. Lakini anasema fa idha sumtum, mnapofunga, fahfadhu alsnatakum anil kadhib, zuieni ndimi zenu kutokana na kusema uongo. Yani hapa leo tunataka tueleze saumu kwa ukamilifu wake ni nini, sio kula na kunywa tu. Zuieni ndimi zenu kutokana na kusema uongo. Na anaendelea anasema waghudhu absarakum amma harrama Allah, yani na zuieni macho yenu kutokana na yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kusema uongo hakufai katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, uongo wa aina yoyote. Sasa mtu akiwa hatajizuia kutodanganya kwa muda wa siku 30, kwa nini asiwe ni wenye kuibuka kwamba ametengeneza haya kuwa ni mazoea kwake, ametengeneza ile malaka ya kutosema uongo. Vile vile anasema waghudhu absarakum amma harrama Allah, na yainamisheni macho yenu kutokana na yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni nini? Kwamba rahisi kabisa katika Qur'an Mwenyezi Mungu alivyomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waambie waumini wanapotembea katika njiani wainamishe macho yao chini. Sasa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mazoezi ya kuyatekeleza mambo haya, kwamba mtu anapotembea ajilazimishe kuwa ni mwenye kuepuka kuangalia ambavyo hatakiwi kuangalia, hasa watu wa jinsia nyingine ambao anaweza kuwaoa au anaweza kumuoa, aepuke kuangalia inavyowezekana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani haya macho kama mtu ataweza kuyadhibiti katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi itakuwa ni kitu ambacho kinamsaidia katika kupata thawabu na malipo mengi zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kumkaribisha kuwa karibu zaidi na maana halisi ya kufunga. Kule kuinamisha macho tu, mtu akawa ameinamisha macho yake kutokana na ambavyo havifai kutazamwa, na hasa watu wa jinsia nyingine. Na vile vile anaendelea Imam Jafar Sadiq anasema wala tanazau, wala msizozane. Yani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja katika vitu ambavyo vinashusha hadhi ya mtu ni kuzozana. Mazungumzo yanayopotoka katika mwelekeo ambao ni mwelekeo wa kunufaishana kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, mazungumzo hayo kwa mtu ambaye ni mu'min anatakiwa ayakate mara moja. Lakini inapokuwa kuna mazungumzo ya watu kuzozana, kwa maana kwamba huyu pengine anakuwa ni mwenye kutumia aina fulani ya matusi na wewe nawe ukawa ni mwenye kutumia aina fulani ya matusi. Ile Mwenyezi Mungu anasema wa idha khatabahumul jahiluna kalu salama, wanapozungumziwa na watu ambao hawajui wanasema salama, kwa maana kwamba mtu ambaye ni muumini haendelezi mazungumzo ambayo ni machafu, wala kinywa chake hakitoki mazungumzo machafu, hakitoki mazungumzo ya kuzozana, kwa sababu mzozo wa kimazungumzo hauna faida yote. Mzozo unaweza kuwepo, lakini hautatuliwi kwa mazungumzo. Mzozo katika Uislamu unatatuliwa kwa taratibu zinazostahiki za kihekima na kibusara, ili tatizo liweze kutatuliwa, sio kuzozana. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani mtu anapofunga hatakiwi kuzozana, kutamka maneno ambayo ni mzozo, Huyu anakashifu hivi na wewe unakashifu vile, haipo. Vile vile anaendelea imama anasema wala tahasadu, wala msihusudiane, mkafanyiana husda, kwamba ukahisi katika moyo wako, kwa nini fulani ana kitu fulani, kwa nini sikukipata mimi, kwa nini awe nacho, mbona kitu hiki ukamtamania vibaya mwenzako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ukilifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi itakuwa unaweza kuwa unaelekea kuwa miongoni mwa wale ambao jioni ikifika hawana katika saumu isipokuwa njaa na kiu. Kwa hiyo lazima kufunga mtu aepuke ile husda, kuhusudiana baina yake na wenzake. Na vile vile asema wala takhtabu, wala msisengenyane. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kusengenyana la hakuruhusiwi, na si mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini mwezi mtukufu wa Ramadhani umesisitizwa zaidi? Kwa sababu kama tulivyosema ni madrasa ya takwa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni shule ya takwa. Kwa hiyo takwa miongoni mwa mambo ambayo mtu anatakiwa kuyaepuka katika takwa, tena ni miongoni mwa madhambi makubwa, ni kusengenya. Na kusengenya ni nini? Kumzungumza mwenzako kwa jambo lolote ambalo mwenyewe angekuwa hadharani hangeweza kuridhia wakati akiwa hayuko pale unapolizungumzia jambo hilo. Unazungumza na mwenzako na yeye mwenyewe unamzungumzia kumhusu hayupo pale, na lile jambo angelisikia halingemridhisha. Huku ndiko kunafahamika kama kusengenyana. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hakutakiwi. Muislamu anapotaka kuzungumzia mwenzake kama hayupo karibu, ni pale unapomzungumzia kwa jambo ambalo ni zuri. Kwa hiyo imama anasema wala takhtabu, wala msiwe ni wenye kusengenyana. Wala tamaru, vile vile msibishane. Tamaru, kubishana. Maanake hapa ina maana gani? Leo kuna mijadala mingine ni mikavu, watu wanaweka mijadala ambayo haina faida si duniani wala haina faida akhera, na watu wanaendelea kuzungumza. Mwezi wa Ramadhani mijadala aina hiyo haitakiwi. Haitakiwi katika miezi mingine, lakini mwezi wa Ramadhani haitakiwi zaidi, kwa sababu utafeli wewe kuweza kufikia yale mafanikio ya mafunzo yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo ni shule au ni malezi ya mtu kujilea kufikia katika uchaji Mwenyezi Mungu uliokuwa mkamilifu. Kwa hiyo tunapofunga tuepuke kule kuwa ni wenye kubishana. Vile vile anaendelea imama anasema wala tuhalifu, na wala msiwe ni wenye kuapa. Katika kuapa tunaambiwa kwamba kadhban bal wala sidkan, tusiape katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio tu kwenye kuapa kwa mambo ya uongo. Mara nyingi sisi tunapozungumza tunajikuta ghafla, hata pasipo kuhitajia, mtu anasema wallahi vile. Unaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaapa kwa jina la Mtume, unaapa kwa jina la mmoja katika maasumina, watu ambao wameepushwa na madhambi, unaapa kwa jina lao. Lakini unachoapa nacho unataka kuthibitisha ukweli wa jambo ambalo ni uongo. Huku kunaitwa kuapa kwa ajili ya uongo. Kwa hiyo imama anasema wala tuhalifu, wala msiape kadhban, kwa ajili ya uongo, wala sidkan, hata kwa ajili ya ukweli. Vipi mtu ataapa kwa ajili ya ukweli? Kuapa kwa ajili ya ukweli ni vipi? Yani kuapa hovyo hovyo. Kuna mambo mengine ambayo hayahitaji mtu kuapa. Kiapo katika Uislamu, na ndio maana leo kiapo watu wanakichukulia ni kitu hakina hadhi ile iliyotakiwa. Kiapo katika Uislamu kilikuwa kikitumika katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika yale mambo ambayo labda yanaweza kusababisha kupotea kwa mauti, mtu kuweza yani kuuliwa kwa mfano. Mtu anaapa kwamba hili jambo sivyo, sikulifanya, anaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kutetea nafsi au kutetea adhabu fulani ambayo ni adhabu kali, mfano pengine mtu kukatwa kiungo na mambo kama hayo. Ndio ilikuwa watu wanaapa ili kuonyesha kwamba wao hawana hatia isije wakafanyiwa adhabu kama zile. Lakini leo sisi tunaapa katika mambo aina gani? Mambo hata yasiyokuwa na maana. Sasa huu uapaji ovyo ovyo wa mambo ambayo hayana maana haufai katika vipindi vyote, lakini katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, haufai zaidi. Ndio maana tunaambiwa wala tuhalifu kadhban bal wala sidkan, tusiape kwa uongo wala kwa ajili ya haki. Na vile vile mama anasema wala tasabu, Wala msiwe ni wenye kutukanana, msitukanane ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani kwa maana ya mwenzako ametupa tusi na wewe unatupa tusi, haifai katika miezi mingine. Ni haramu Muislamu kutoa kitusi, ni haramu Muislamu kutoa kinywa cha Muislamu mu'min, hasa mfuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait au mfuasi wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maimamu wetu wanafahamika kwamba walikuwa hawarudishi machafu kutoka kwenye vinywa vyao, hata watukane namna gani, kila kitakachotoka katika vinywa vyao ni mambo mazuri tu. Kwa hiyo sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, watu tunaofuata nyumba ya Mtume na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi hatutakiwi zaidi kutoa matusi. Kwa hiyo Imam anasema wala tasabbu, wala msiwe ni wenye kutukanana. Mwenzako akutukana ni vipi kumjibu? Kumjibu ni kumwambia salama tu, salama salama, lakini usitoe tusi. Na katika mwezi wa Ramadhani ni zaidi sana, inakuondolea thawabu na kupunguzia thawabu, na mwisho wa siku unajikuta funga yako imeisha na hauna chochote isipokuwa njaa na kiu. Na vile vile Imamu anaendelea anasema wala tashatamu, wala msishutumiane. Haya mambo hayatakiwi, na ndio maana yamepangwa kwenye maneno yake Imam moja baada ya lingine. Ni mambo ambayo yanafanana fanana, kushutumiana, kutukanana, kuzozana na vitu vya aina hiyo, kwa sababu ni mambo hayatakiwi kama mtu anapokuwa ni mwenye kufunga, hayatakiwi katika muda mwingine, lakini mwezi wa Ramadhani hayatakiwi zaidi. Vile vile Imam anaendelea kusema wala tadhlimu, wala msidhulumu. Msidhulumu, usichukue kitu ambacho sio chako. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao laiti mtu ataokota kitu njiani, basi ni faradhi kwake, na kwa sababu ni mwezi wa kujipima wewe mwenyewe. Wajua, ndio vile tunavyofahamishwa katika mafundisho yetu ya Kiislamu kwamba mtu ajipime mwenyewe kabla hajapimwa, aweze kuingiza mizani ya matendo yake kabla ya kuingiziwa mizani ya matendo yake mwenyewe, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mwezi ambao ukiokota kitu unarudisha kwa mwenyewe. Ni mwezi ambao laiti ukienda dukani ukinunua kitu na ukirudishiwa chenji, bakia hela ambayo ni nyingi zaidi uliyotoa unarudisha mara moja, kwa sababu ni mwezi ambao mtu hatakiwi kudhulumu. Umefunga na wewe unachukua kisichokuwa haki yako. Ni mwezi ambao ukipewa amana unafikisha amana kwa wenyewe. Imamu wetu Jafar Sadiq anasema wala tadhlimu, wala msidhulumu, wala tasafahu, wala msifanye mambo ambayo ni machafu, mambo ambayo hayafai, mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii, mambo ambayo jamii hairidhii. Tuepukane ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani siku zote hizo, na kuepuka mambo ambayo ni machafu. Wala tasafahu wala tadajaru, wala msiwe ni wenye kununiana pia vile vile, ukawa umemkunjia mwenzako uso katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nakumbuka katika hadithi moja mazungumzo yalipita baina ya Imam Muhammad Bakir salawatullahi wasalamu alayhi na mfuasi wake mmoja, anamwambia ikiwa mwenzangu amenikosea mimi na kisha baada ya kuwa amenikosea mimi nikawa namsubiria aje aniombe msamaha, lakini yeye hajakuja kuniomba msamaha, je, mimi nitakuwa na makosa? Imam alayhi salam akamwambia, na wewe ni nini kinachokuzuia wewe kumwendea huyu aliyekukosea kumwambia nisamehe mpaka aweze kukusamehe, kama sio kibri? Kalia ni mafundisho ya Kiislamu, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji watukufu, kwamba Uislamu, yani ile hali ya kwamba hautaki mtu awe ni mwenye kumnunia mwenzake, basi umefikia kiwango cha kwamba zaidi ya siku tatu umemkasirikia mwenzako, unakuwa umetoka katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umetoka katika ufuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una chuki na mwenzako zaidi ya siku tatu. Na Mtume anasemaje? La yadkhulul jannata sahibu shahna, mtu mwenye chuki kiasi cha cheche ya moto ile hawezi kuingia pepo. Kwa hiyo umsamehe mwenzako, lakini kumsamehe huwa kuna kuwa kugumu kama umekosewa, lakini sio kwa mu'min, hasa mfuasi wa Ahlul Bait. Mfuasi wa Ahlul Bait sio kwamba anasubiria aje aombwe msamaha. Mfuasi wa Ahlul Bait huwa anajaribu kutengeneza mazingira ya kusameheana hata kwa aliyemkosea. Huu ndio. Na mwezi wa Ramadhani haitakiwi kuwa na chuki. Ndio maana tunaambiwa unapoanza mwezi wa Ramadhani, basi hakikisha kwamba wewe Umejaribu kumuomba msamaha aliyekukosea au uliyemkosea, ili ukiingia uingie ukiwa katika hali ambayo ni safi kabisa. Na hapo ndio itakuwa, kwa sababu hakuna thawabu iwapo mtu anafunga na anachuki na mwenzake, hakuna thawabu. Kwa hiyo mama anasema wala tafasahu wala tadajaru wala taghfilu an dhikrillah, na msisahau kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ni kipindi cha mtu kuendelea kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam anatufunza nini funga, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, aidha kwa kumtaja kwa tasbihi au kwa maneno namna hiyo, kwa unamtaja yeye Mwenyezi Mungu au kwa maneno au katika ibada au hata katika matendo pia. Kuna kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika matendo ambako ni bora zaidi. Wakati unataka kufanya maovu umemkumbuka Mwenyezi Mungu kaepuka. Kwa hiyo wala taghfilu an dhikrillahi wa anis salat. Kuna kuswali, yani kuswali vile vile tusiwe wenye kughafilika kutokana na kuswali. Vile vile anasema walzimu swamta, na jilazimisheni kunyamaza. Kunyamaza, as-swamta, jilazimisheni kunyamaza. Wasukuta, kuna tofauti baina ya kunyamaza na kubakia kimya. Yani vyote hivyo katika Uislamu vimesisitizwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kubakia kimya ambayo ni asukutu, ni wakati ukiwa uko peke yako. Mfano uko peke yako, basi jilazimishe kunyamaza na jaribu kufanya tadabbur, zingatia mambo mbalimbali ya kiibada. Lakini aswamtu ni wakati ikiwa watu wanaongea, jilazimishe kunyamaza zaidi, kwa namna ambayo utakuta kwamba unakuwa unatakiwa uzungumze pale ambapo ni dharura tu wewe kuzungumza. Kwa hiyo Imam anatuambia wasabra, na jilazimisheni kusubiri katika ugumu wa saumu na kusubiri yale mambo ambayo ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika kuyatekeleza, kusubiri yale mambo ambayo ni makatazo ya Mwenyezi Mungu katika kuyaepuka, tusubiri. Wasidq, vile vile ukweli, jilazimisheni na ukweli, kwa ukweli. Na vile vile anaendelea Imamu anasema wa mujanabati ahli shari, na kuepuka watu waovu. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa hatutafanya zoezi la kuwaepuka watu waovu, mwezi huu hautatunufaisha, utaisha na sisi hatujaweza kujenga ile mazoea ya uchaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujaribu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwaepuka waliokuwa waovu. Tusikae kwenye vikao vya waovu. Kila wakati tujitahidi kukaa katika vikao vilivyokuwa vizuri, isipokuwa kama ni kwa malengo ya kumuongoza yule muovu. Ikiwa ni kwa malengo ya kumuongoza na upo uwezo wa kumuongoza na unaamini unaweza kumuongoza, basi hapa itakuwa hakuna tatizo. Vinginevyo tuepuke inavyowezekana kukaa kwenye vikao vya waovu na kushirikiana na waovu, kwani watatufanya tukose kunufaika na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Vile vile anatuambia Imamu asema wajtanibu kaula zur, na epukaneni na kuzua mambo maongo, mambo ambayo si ya kweli, uzuaji wa mambo ambayo si ya kweli, walkadhib, na vile vile kudanganya, walfira na matamanio mabaya. Alfira maana matamanio maovu, matamanio ambayo si mazuri, awe ni ya kijinsia au kumtamania mwenzako kitu kibaya. Kumbukeni maneno haya Imam Zainul Abidin anasema, laiti si fikra mbaya mwanadamu aliyo nayo na matamanio mabaya, basi wanadamu angekuwa mfano wa Mwenyezi Mungu, kuambia kitu kiwe na kitu kinakuwa. Kwa maana kwamba fikra chafu na matamanio mabaya yanapokuwa katika nyoyo, basi yanatufunga sana kuweza kuimarika na kuboreka katika uchaji wa Mwenyezi Mungu. Walkhusuma, na kuhusumiana, kuhasimiana pia, yani uadui, tuepuke uadui katika mwezi huu. Wa dhanni sui, na kudhaniana vibaya. Walghiba, na kusengenyana. Wanamima, na ule tunasema usambazaji, tuepuke usambazaji, kuchukua mambo kutoka kwa huyu kupeleka kwa yule, na mambo yenyewe pengine yanasababisha uadui, yanasababisha chuki. Unahamisha mambo kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Pengine mtu amekwambia jambo ambalo ameona kwamba wewe akikwambia unaweza ukalihifadhi, wewe unalihamisha na kwenda unalipeleka kwa yule mtu labda alikuwa linamuhusu hilo jambo, mwisho wa siku unajenga chuki. Bali tujifunze kuhifadhi mambo, isipokuwa yale ambayo unayasema kwa sababu labda yamekusudiwa ubaya kwa mwenzako. Lakini kama ni mambo ambayo labda ni mambo ambayo yanahusu hali mbaya ambayo haifai kwa mtu ambaye ameonywa siku nyingi, Basi unajaribu kuhifadhi, tuepuke usambazaji wa mambo ambayo yanaweza kuleta farakano na watu kutoelewana na kujenga chuki baina ya watu. Wakunu mushrifina ala al-akhirah. Na imama anasema, na kila wakati katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kila siku tushikamane na kuzingatia akhira, maisha ya akhira, kwa sababu mwezi huu unatuandaa katika yale mazoea mazuri ya kuweza kufika katika maisha ya akhira tukiwa ni wenye kuwa na mafanikio. Kwa hiyo tukumbuke akhira katika kufunga, tukumbuke akhira. Lakini jambo kubwa zaidi katika kumalizia mazungumzo yangu, anasema wal muntadhirina li ayyamikum, na tuwe ni wenye kusubiri siku zetu. Ni siku gani zile? Siku za dhuhurul alqaim au dhuhur alqaim, kudhihiri kwa imamu wetu wa zama al-Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, kudhihiri kwake. Yani haya maandalizi ya saumu tuliyokuwa tumefanya vizuri, lengo lake ni kuandaa mazingira mazuri ili imamu aweze kuharakishiwa, aweze kuja haraka, aweze kuondoa dhulma, ujeuri na ukandamizaji na kujaza haki na uadilifu katika ardhi baada ya kuwa imejaa vitu hivyo vichafu. Kwa hiyo mwisho wa siku katika ibada zetu hizi zote ni kuandaa mazingira kwa ajili ya kudhihiri kwa huyu mbadilishaji wa mazingira ya maisha mabovu katika dunia yetu tunayoishi kwa sasa, ambayo imejaa dhulma, ujeuri na ukandamizaji. Na kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, anasema hakika ibada bora kwa umma wangu ni kusubiria kwa Imam Mahdi alayhi salam. Kwa hiyo nasi tunapokuwa tumefunga tulizingatie swala hili la kwamba somo zetu zinatuandaa katika mazingira mazuri ya kuweza kumiliki ile malaka, uzoefu wa uchaji Mwenyezi Mungu, na imamu atadhihiri pale ambapo itakuwa huu uchaji wa Mwenyezi Mungu umekuwa ni wenye kuenea kila mahali, watu wanaepuka maovu. Afdalul ibadati li ummati intidharul faraj, ndivyo anavyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwamba bora ya ibada kwa umma wangu ni kusubiri ile faraja ya kudhihiri kwa imamu wetu wa 12. Kwa haya tuliyowasilisha leo, inshallah Mwenyezi Mungu atatupa tawfiki kuendelea kuwasilisha mengine katika vipindi vingine. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.